Waqad amara Allahu azza wa jalla ibadahu almu'minin wa hathahum ala aljamaa walilihtilaf wattaawun. Na Allah tabaraka wa taala aliwaamrisha waja wake waumini, akawahamasisha pia wawe kitu kimoja na wasitengani na wasaidiani. Wanahahum an alfurqati walikhtilafi watanahur, akawakataza watu kufarikiana na kutofautiana na kukataana. Faqala taala, Allah akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ungamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, msifarikiane. Hayo ndio malengo ya Ahlusunna wal Jamaa. Lakini utakutana watu hawajui haya malengo. Unakutana mtu yeye anajua kwamba alama ya Ahlusunna wal Jamaa ni mtu mwenye kufarikiana, yaani fasi popote yupo anajaribu kuleta mambo ambayo watu watamuelewa ili afarikiane na watu, na kwamba yeye ndio salafi. Mpaka mimi nikutana na mtu wallahi akanishangaza tu katika mkakati wa kufanya kitu cha pamoja, yeye analetea vitu vitavyovuruga ule umoja vya kisuna vidogo vidogo, anaambia hii ndio sunna, naambia hii sunna hii hapa, kutokana tuko na malengo ya kuwapata watu na kuwa kitu kimoja, hapa ivunje. Hanielewi. Kuna yale masala madogo madogo ambayo hamwezi mkafarikiana. Mathalan, tuchukue mfano ili nieleweke. Unakutana leo watu wanatengana na kuhamana eti kwa sababu ule anapiga picha, mimi naona kama picha ni haramu. Hasa mwenzako yeye anaona kama sio haramu. Tena hii picha ya kwenye video, mathalan picha ya video, picha ya simu, kuna ulama ajilla wanasema kwamba haisabiki kama ni picha. Ukipiga picha kwenye simu, picha ya TV hii inashikiliwa kama ni picha ya kioo. Ukijiona utizame kioo hivi ukatoka, unajiona au jioni? Na ndio picha ya kwenye simu. Ukisimisha utajiona au jioni kwenye TV. Tena hii kauli ni kauli ya nguvu kweli. Kuna siku nitakuja kuinukuu na dalili zake. Na hii kauli ndio inasababisha pasiwi mgongano. Watu ambao wanaharamisha picha zote wana mgongano katika hili. Sana mtu anakuambia picha ni haramu, lakini tunamuona kwenye video, na mwingine anajikinga kabisa sionekane kwenye video, lakini dawa yake inakuwa inafifia. Ni vigumu Sheikh, hata wakina Ibn Baz, wakina Al-Albani wako na video zao, wakina Al-Fauzani wako na video. Kwa nini? Kwa sababu yani ni ngumu sana kuwa mtu mkubwa kwenye vituo na vikao vizito usionekane kwenye video. Mathalan uwe mufti usikuone kwenye video, haiwezekani. Bakia usiwe mufti. Unajua mtu anakataa, mimi sitakuwa mufti kwa sababu nisionekane kwenye video. Haya, watu wanatengana kwenye masala kama madogo kama hayo. Iwa na ule mtu yeye anaona kupiga picha, mimi sioni kupiga picha, tunaelewana pote la mbali. Cha muhimu ni umoja. Kuna vile vitu vidogo vidogo tunasamiana, au association. Unakutana watu wanakuwa vikundi viwili, kwa sababu ule anakubali association, mimi sikubali, mimi natengana nao, nafarikiana nao. La wallahi, la wallahi. Malengo makubwa tupo Kiislamu. Sisi mtu anasema ahlu sunnati wal jamaa, wenye kufuata sunna na kuwa kitu kimoja. Watu wa sunna wanakuwa kitu kimoja, wanapeana udhuru kwa yale masuala madogo madogo ambayo hawakuelewa, ufahamu umetofautiana. Ndugu zangu, hatuwezi tukaoana ufahamu 100%. Wewe huoni nyumbani mke wako anajipendea ale wali, wewe unajipendea ule ugali. Sasa mbona mnaheshimiana kila mtu rai yake? Kuna wakati inabidi kuheshimiana rai, tukae pamoja, tupendane, ingawa hatuwafikiani kwenye madogo madogo, lakini kuna watu kama tuwafikiani katika hili, mimi tumetengana. Kosa haya sio malengo ya sunna jamaa.
Waqala Allahu ta'ala, waqala ta'ala, Allah anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Tukataza Allah, msiwi kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya wao kujiwa na uongofu, hawa wana adhabu kali. Dini yetu imetukataza watu wa Kiislamu kutengana. Hadafu kubwa na malengo ni si kuwa kitu kimoja. Tunaweza tukafikia hatua ya kuacha baadhi ya mambo ili tu kitu kimoja, tena mambo yako kwenye sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wavute bismillah arrahmani rahim, nyinyi kutafuta ule umoja, kutafuta ule umoja. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi al-millata sataftariqu ala 73. Mtume akasema hii mila Waislamu watatofautiana vikundi 73, thintani wa sabuna fi nnari, viwili 72 tutakuwa motoni, wa wahidatun fil janna wa hiya aljamaa, na kimoja kitakuwa peponi na kikundi hicho ni wale watakaokuwa jamaa. Sunan ya Abi Daud na ni hadithi sahiha, waliodhoofisha hawajafanya vyema. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema alaikum biljamaa, jitahidini mwe kitu kimoja. Wa iyyakum walfurqa, jilindeni sana kutofautiana kwa makundi makundi. Fa inna shaytana ma'a alwahid, shaytani anakuwa na mtu mmoja. Wa huwa min alithnaini ab'ad, lakini watu wakiwa wawili anakuwa mbali. Wa man arada buhata aljanna falyalzam aljamaa, anayetaka wepesi na utamu wa peponi ajitahidi kuwa kwenye umoja. Umoja wa Kiislamu, umoja ni jambo muhimu kweli. Hilo ni lengo likubwa Uislamu ulikuwa unalenga. Ndio maana kibla chetu ni kimoja, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, lugha yetu moja, kivazi chetu kimoja. Na Ramadhani ikiingia tufunge kwa pamoja dunia kote, na tuingie kwenye Idi kwa pamoja dunia kote. Haya ndio malengo ya Uislamu. Ingawa kuna baadhi ya watu wamekhalifu khalifu kwenye baadhi, lakini ndio malengo. Ukichunguza vizuri ukatulia, utakuta ndio malengo ya Uislamu. Waqala as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, aljamaatu ma wafaqa al-haq wa in kunta wahdaka, umoja ni kuwafiki haki ingawa uko peke yako. Hapo ni ule wakati sasa, ni mambo ambayo ni nyeti, haiwezekani muyakhalifu. Kuna watu wengi wameyakhalifu. Umesikia mtu hivi wamekhalifu watu wengi, basi mshasikia tu kitu kimoja, jamaa tu kitu kimoja tuache. Kuna wakati inabidi kuwakhalifu watu kwa sababu ni jambo ambalo halivumiliki, haikubali kuliweka pembeni. Mfano watu wanataka kuita kwenye shirki, tutoe kitu kimoja, tuvumiliane, tuache bana. Au watu wanakuita kwenye bid'a au kwenye maasi, hapo hapavumiliki shekhe, inabidi mfarikiane. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allah fa idha hum fariqan yakhtasimun. Tumemtuma, walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan, kwa Thamud tumemtuma ndugu yao Saleh, akawaambia waabudu Allah, fa idha hum fariqan yakhtasimun, wakawa kundi mbili zikagombana. Kwa hiyo kuna wakati ifate haki hata watu wote wakikupinga, ifate haki hata watu wote wakikupinga, hasa ile haki ambayo haikubaliki kutanazul. Kuna ile haki La yakbalu almusawama watanazul. Fa ahlu sunnati wal jamaa, kwa kifupi tufa Islam, ahlu sunna wal jamaa humul mutamassikuna bi sunnati nabii sallam wa man tabi'ahu min ashabi alkiram, ni wenye kufuata, wenye kushikilia sunna za Mtume sana salam juu lake na kushikilia sunna za waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba makarimu, watabi'ina lahum, wanafuata na sunna za matabi'in, waman tabi'ahum wahtada bihdihim wasalaka sabilahum fi al-i'tiqadi wal-qawli wal-amal, wakawafata walio wanafunzi wa masahaba matabi tabi'in, na wakafata uongofu wao na wakapita njia zao za aqida na za kauli na za amali za vitendo. Walladhina istaqamu ala ittiba'i wajanabu al-ibtidaa, wale ambao walikuwa kwenye msimamo wa kufata wakajiweka mbali na kuanzilisha na bid'a. Wahum baquna dhahiruna mansuruna ila yaumi alqiyama, na hao wako wanajulikana, Allah huwanusuru mpaka siku. Usikatai kuwa katika watu wa sunna kwa madai kwamba utadhurika, watakusema vibaya. Allah atakulinda. Fattibauhum huda, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na wanafunzi wao ndio uongofu. Wa khilafuhum dalal, kwenda kinyume chao ni upotovu.